Alikuwa aliuliza swali kuhusu video alituma ya wale watu ambao wanadai zikri, aina fulani ya zikri ya kimkato mkato, zikri ya kusema hu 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 ih ih ih, wakimaanisha kwamba hu maana yake ni hu Allah, ih ih maana yake ihdina sirata, yani zile zikri za nani hii. Alikuwa anataka ufafanuzi wa kirefu hukumu ya aina hizi za zikri kama vile hizi.
Kweli kaka Maji, kwa hivi kwa hii hali wakati umefika mbali, hatuwezi kujibu kwa kirefu na kufungua vitabu, lakini hawa watu wa bid'a. Hiyo dhikra hakufanya mtume hata mmoja, uzushi mtupu, haikuwepo wakati wa mtume hata kwenye hadithi moja sahihi. Utasikia wanakimbia kimbia kwenye lugha, wanapiga piga chenga, uongo mtupu wa zushi, wala hamna hiyo dhikri. Hoa hoa, hakuna hata mtu mmoja aliifanya hiyo dhikri, bali Imamu Shafi'i amewadiriki watu kama hao. Sikia kisa alivyosema, akasema hivi eti ukiishi na msufi, aliwadiriki wakati wake, asubuhi haitafika jioni isipokuwa umepungukiwa na akili. Mwenye kufanya hizo dhikri ni upungufu wa akili. Imam Malik wakamwambia Imam Malik, kuna watu wanafanya dhikri hoa hoa. Sikia kisa alivyosema, akasema ni hao ni watu wakubwa au ni watoto wadogo? Akamwambia watu wakubwa. Akacheka, akacheka, akaingia ndani akasema ni kweli kama ni watoto wadogo hawana akili. Wanakwambia Imam Malik hakuwahi kucheka kwenye darasa lake, alikuwa yuko serious sana kwenye darasa, kitoa darasa yuko serious achekai. Ndio mara kwanza amechekaga walipomuuliza hilo swali. Watu wanafanya zikri hoa hoa, wametokea huko Iraki. Hao watu wameanza wakati wa Imam Malik kule. Kwa hiyo wenye kufanya dhikri za hoa hoa ni dalili ya upungufu wa akili, na insha Allah tutalijibu hili siku nyingine kwa uzuri, kwa kunukuu hizi kauli za Imam Shafi kwenye vitabu na Imam Malik na kuchakachua masala na kuwapiga radu wale ambao wamejitetea kwenye lugha ambazo hawana mashiko yoyote, vurugu tu. Wallahu almusta'an.